Sema ukweli hapo, nakumbuka kwenye kuna sehemu niko nayo kila Jumapili kwenye taarifa za Darubini inaitwa Nizingile, na tulipokuwa kwenye hizo siku 16 za ukereketwa dhidi ya dhuluma za jinsia, basi nilipata fursa ya kuzungumza na afisa mmoja ambaye anafanya na shirika la Gender Violence Recovery Center, na vile ulivyosema ni kweli, alikuwa anasema mtu hataanza kukupiga hata amka tayari asubuhi tu hata akupige tayari hata achukue kisu akudunge ama maji moto. Wewe anza polepole, leo ankuja na hasira zake, ankuja ankutukana, wewe wasema ah, ni hasira, waacha. Kesho yuaje kupiga kama kofi moja hivyo, wasema ah, pengine akasirika. Kesho kutwa ona kama ambaye akushika kisu kuotesha otesha, sema ah, huyu. Ikifika wiki moja ama miezi miwili miezi mitatu, wakuta sasa ndo anakuja pengine kama nakumwagia maji moto ama kama nakudunga kisu. Alikuwa anasema ukiona dalili ya kwanza, bora tu huyu wajua tabia zake kwamba hakuwa hivi zamani, kama alivyosema mama, umsome mtu hakuwa hivi zamani, ghafla bimvua amebadilika, hata kama ako na stress, hata kama ako na nini, lakini ni wakati mwafaka wa kuchukua kuweza kusema acha tutafute mshauri atueleze, maanake hivi sivyo ilivyokuwa, iweje leo umbadilika ghafla bimvu na waanza kunipiga, waanza kunitukana, kunitolea matusi ambayo sio. Sasa kama alivyosema mama, ni kweli, ni lazima umsome, umjue. Na alikuwa anasema ukishaona dalili ya kwanza tu ile ile ni fursa tosha yako wewe kama mwanamke, hususan wanawake wengi ndio wanapata hizi dhulma. Wanaume wako lakini hawataki kujitokeza. Alikuwa anasema hata alikuwa anataka kuniunganisha na wanaume wanielezee jinsi wanavyopitia hizi dhulma, lakini hawakutaka kujitokeza. Lakini anasema kwamba wanawake, unapoona dalili ya kwanza, bora unajua huyu mtu sivyo alivyo, amebadilika mambo yake, ila dalili ya kwanza tayari uchukue hatua, usinyamaze.